Bingwa wa magonjwa ya akili kutoka kule nchini Uingereza, pia naye tuzungumze naye kwa upana sana katika hatua hii ya msingi sana. Dr. Mohamed, nafikiria unanisikia vizuri na habari za muda huu.
Ingawa sauti kidogo inachenga chenga sana, lakini nakusikia.
Haya, asante. Karibu sana kwenye kipindi hiki na moja kwa moja tu tuanze na swala nasema kwamba uangalizi wa wagonjwa wa akili kipindi hiki cha corona nchini Uingereza umeimarishwa kiasi gani?
Naomba urudie swala. Kama nilivyosema, naona sauti haiko clear.
Haya, nasema kwamba uangalizi wa wagonjwa hawa wa corona hasa wale ambao wamepata maambukizi ya akili vile vile ama ugonjwa wa akili, kuna uangalizi wao na kidogo umeimarishwa kiasi gani nchini Uingereza hapo?
Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wagonjwa hawa wanapata huduma kama wagonjwa wengine, lakini lazima tujue kwamba kwa vile tayari ni wagonjwa ambao wana matatizo ya akili, wanahitaji huduma za ziada ili kuhakikisha kwamba kwanza wanapewa maagizo na maelezo katika lugha ambayo ni rahisi sana kwa wao kuweza kufahamu nini wafanye, na la pili ni kuhakikisha kwamba njia zote ambazo tunazitumia ni salama kwao na ni salama kwa anayetoa huduma. Kwa maana hiyo hapa ni madaktari. Kwa hivyo tukianza na upande wa kinga, labda tunapoelimisha jinsi ya kunawa mikono, hilo ni lazima afahamishwe vizuri mgonjwa, kwa sababu kila mgonjwa wa akili ana uelewa wake, na inawezekana kwamba kwa wengine ni rahisi sana kufahamu, lakini wengine wanahitaji kuelimishwa kwa ziada ili waweze kufahamu nini wafanye. Jingine labda ni hili ambalo tunasema ni kwamba lazima wakae masafa ambayo hayapungui mita 1.5 mpaka 2 katika kujikinga. Hilo nalo ni muhimu sana kwa sababu labda kwa mtu wa kawaida mita 1.5 na mita 2 inaweza kawa ni kitu rahisi kufahamu, lakini labda kwa baadhi ya wagonjwa hawa inabidi umfahamishe na aweze kufahamu nini tunakusudia mita 1, mita 1.5 au mita 2. Jingine ni hili la kuvaa barakoa, kwa sababu barakoa ni muhimu sana ivaliwe vile ambavyo inahitajika. Lazima ifunike mdomo, lazima ifunike pua ili kuweza kuwa salama kwa mgonjwa wetu. Kwa hivyo hiyo vile vile ni lazima afahamishwe vizuri sana. Jingine ni kwamba barakoa inatumika kwa muda maalum. Kwa hivyo mgonjwa wetu lazima afahamishwe kwamba baada ya muda barakoa ni lazima ibadilishwe na apewe nyingine na vitu kama hivyo. Lakini jambo jingine muhimu sana kwa wagonjwa kama hawa ni kwamba wakati tunawapa elimu hizi za kuwakinga au ikiwa ni kwa upande wa matibabu, ni kuhakikisha kwamba matibabu yao ya magonjwa ya akili yanaendelea kama kawaida. Kwa hivyo tunapotoa elimu au tunapotoa matibabu kwa ajili ya ugonjwa wa corona, isiwe tunasahau matibabu yao ya magonjwa ya akili, yale ni lazima yaendelee. Kitu kingine hapa muhimu ni kusema kwamba ikiwa hawa wagonjwa wamelazwa hospitali au wako nje, basi mazingira yanaweza yakabadilika, kwa sababu kwa wagonjwa ambao wako nje ni lazima kwamba wawe ni salama kwao na ni salama kwa wale ambao wanaishi nao.
Aha.
Kwa wagonjwa ambao wamelazwa hospitali, naam,
Sasa Dr. Mohamed, wagonjwa hawa wa akili kuna dalili zozote ama kuna mwingiliano wowote na dalili ya homa ya corona?
dalili za homa ya corona kwa mgonjwa wa akili zinaweza zikawa ni sawa sawa na dalili za mgonjwa mwingine. Kama tunavyojua kwamba wagonjwa tofauti wanaonesha dalili tofauti, sio kila mgonjwa mmoja atakuwa sawa sawa na mgonjwa mwingine. Kitu muhimu hapa ni kwamba ni lazima tumfahamishe mgonjwa aweze kufahamu kwamba hizi dalili zilizojitokeza ni dalili za corona. Kitu ambacho tunafahamu ni kwamba wagonjwa wa akili watakapopata matatizo ya corona, dalili zao za mambo ya akili zinaweza zikazidi, kwa sababu tayari na kitu cha ziada. Kwa mfano, ikiwa amepata homa au labda amepata maumivu ya kichwa, kwa mgonjwa ambaye tayari ana ugonjwa wa wasiwasi au ana ugonjwa wa depression, msongo wa mawazo, hii inaweza kumfanya dalili zake za depression au za msongo wa mawazo kuzidi kwa kiasi fulani kutokana na ile hali ambayo imejitokeza kwa kupata maradhi ya corona.
Haya. Tunafahamu kwamba wagonjwa hawa kuna ambao wanawekwa hospitali, wengine wanaruhusiwa nyumbani, na hasa ukiangalia kipindi hiki cha corona, namna ya kuwashughulikia katika upande wa usafi inakuwaje?
Kwa upande wa usafi, kama nilivyosema, maelezo yote ambayo tunawapa ni lazima yawe ni mepesi kwa wao kuweza kuyafata, lakini lazima tuhakikishe kwamba kuna usalama sio wa upande wao tu, lakini wale ambao wanaishi nao, ikiwa ni wagonjwa ambao wako nyumbani. Kwa hivyo ni lazima kuhakikisha kwamba kuna mazingira ya kufata isolation na hawawezi kukaa katika mazingira ambayo yatasababisha wengine kupata maradhi. Kwa hivyo huduma zao ni lazima ziwe zipo za kutosha, lakini wakati huo huo tunahakikisha wale ambao wanaishi nao au wako karibu nao wana usalama wa kutosha, ili wasije wakapata matatizo ya kuambukizwa. Na hii inahusisha vile vile hata watoaji wa huduma za afya. Iwapo mgonjwa huyu anapewa huduma, watoaji wa huduma ni lazima wavae mavazi ya kujikinga PPE kama tunavyo ziita hizo, na vile vile waweze kupata maendelezo kama nilivyosema kabla ya dawa zao zote ambazo wanazihitaji, ili kwa upande mmoja tunamsaidia katika matibabu ya corona ambayo of course matibabu yake ni symptomatic, yaani ni kumsaidia kama ana homa kupunguza homa, kama ana maumivu ni kupunguza maumivu, lakini wakati huo huo kuhakikisha kwamba dawa zake za matibabu ya akili anazipata kama kawaida. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wagonjwa hawa wanapata lishe nzuri, kwa sababu kama tunavyojua immunity inasaidia sana katika recovery ya wagonjwa hawa. Kwa hivyo lazima wapate lishe iliyokuwa ni nzuri na vile vile kupunguza tuseme zile dalili zake za magonjwa ya akili kama depression au isolation, kwa sababu hizo kwa kumweka katika hali ya karantini unaweza ukamfanya akajisikia kwamba dalili zake zimezidi, na kwa hivyo ni lazima kumsaidia kwamba.
Dr. Mohamed, kidogo muda wetu umetukimbia sana, tukushukuru sana kwanza kwa taaluma hiyo ambayo umetupatia, lakini pia na ufahamu huu ambao pengine hatukuwa tukielewa hapo. Tunakushukuru sana kwa muda wako pia.
Asante sana, nakaribisha.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na Dr. Mohamed Salim kutoka kule nchini Uingereza ambaye ni daktari bingwa magonjwa ya akili kwa pamoja. Na sasa moja kwa moja tu nitazame ujumbe wako ambao umenitumia wewe mtazamaji kwa hivi sasa pamoja na msikilizaji, nione kuona kuna swali gani ambalo umeuliza unataka kufahamu katika mada yetu hii ya